Hello mpenzi mtazamaji wa SDK Online na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa. Uko nami Mu, kwa upande wangu wa pili tupo katika, niko na mchambuzi wangu hapa, yuko mwenyewe atajitambulisha.
Asante. Kwa majina anaitwa John Majere.
Tupo katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sport Kijiwe. Leo tupo kuangazia mchezo baina ya Taifa Stars na DRC Congo. Ikiwa timu ya taifa ya DRC tumekutana nao mara sita. Katika mara sita hizo Congo ameshinda mara moja kwenye mchezo muhimu, lakini na Taifa Stars ameshinda mara mbili na sare zikiwa ni tatu. Unaonaje mchezo huu kwa upande wetu?
Asante. Kwa ujumla mchezo utakuwa ni mgumu, ukizingatia kwamba Kongo ni timu nzuri, sio timu ya kubeza, ni timu nzuri. Pamoja na matokeo ya mechi za nyuma zilizopita, mara nyingi hii ni mechi nyingine, ni mechi mpya. Kikubwa ambacho wachezaji wetu wanatakiwa wafanye, kwanza wacheze kwa kujituma, wawe na morali ya kutosha, lakini pia wawe makini kuhakikisha kwamba dakika zote 90 wanacheza kwa kujituma, wakizingatia kuwa Watanzania tuko zaidi ya milioni 60, wote tuko nyuma yao. Kwanza hata kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa, ukizingatia kwamba tuko zaidi ya milioni 60, ni heshima kubwa kwa mchezaji. Kwa hiyo wajitahidi wapambanie jezi ya timu ya taifa. Naamini kabisa wakijituma wakacheza kwa morali, ushindi utapatikana.
Anasema wakijituma, wakicheza kwa morali, ushindi utapatikana. Hayo ni maoni yake. Je, tukiangalia kwa upande wa pili tunaenda kwenye kukutana na timu ambayo ni ngumu, taifa ambalo ni gumu. Je, unalionaje eneo la kiungo pale kati baina yetu sisi na Kongo? Eneo letu kwa upande wetu sisi tunazungumzia zaidi eneo letu la kiungo kati, unalionaje?
Asante. Kwa upande wa eneo la kiungo, tunao wachezaji wazuri ambao wanaweza wakafanya kazi nzuri kabisa, wakapambana na wachezaji wa Kongo, pamoja na kwamba wachezaji wa Kongo wengi wanacheza nje, lakini chote sio kigezo. Mpira sasa hivi umebadilika. Kikubwa ni kujituma tu, na imani kabisa wachezaji wetu wakijituma watafanya vizuri.
Anasema kikubwa anachozungumzia ni kujituma, ndio tunarudi kule kujitoa kwa wachezaji wetu wa eneo la kiungo. Unaonaje uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza kusababisha matokeo chanya uwanjani katika mchezo huu tunaoelekea?
Wachezaji muhimu katika kikosi tunao ambao wanaweza kutuvusha. Yupo Mbwana Samatta, Simon Msuva, Kibu Dennis, Ibrahim Bacca, Lusajo Mwaikenda na wengine wote katika timu. Naamini kabisa ni wanajeshi wetu ambao wanaweza wakatuvusha.
Wao, anasema wanajeshi wetu tuliokuwa nao wale pendwa kabisa wapo ni wengi, na wengineo amewataja baadhi yao wanaweza kutuvusha wa kuvuna pointi tatu na tukasonga mbele.
Asante. Uwezekano upo mkubwa endapo kama wachezaji wetu wakiingia uwanjani wasiingie kwa woga, kwa kuogopa majina makubwa ya wachezaji wa Kongo.
Huoni kama Mayele anaweza kutuadhibu leo au Cedric Bakambu?
Hapana, tunao vijana wetu ambao ni walinzi mahiri. Naamini kabisa Cedric Bakambu, Mayele atadhibitiwa. Wapo wachezaji wazuri wa ukuta wetu uko imara kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa watatulinda vizuri.
Leo Kongo anaweza kumtumia Mayele kama silaha yao kubwa kutuangamiza sisi, kwa sababu wanafahamu sana vijana wa Tanzania.
Uwezekano mkubwa wa kucheza Mayele upo kwa sababu kwanza kocha atamtumia akihisi kwamba wachezaji wengi wa Kitanzania anawajua. Kwa hiyo naamini kabisa anaweza akapewa nafasi ya kwanza.
Kwa hiyo pointi tatu tunazipata.
Pointi sasa tunapata. Muhimu kama nilivyosema, wachezaji wetu waamini kwamba wale wanakuwa 11 na sisi tuko 11. Kwa hiyo uwezo wa kushinda upo. Muhimu umakini, kujituma, kupambania jezi ya timu ya taifa, wa ushindi unapatikana.
Anasema ni muhimu sana kujituma. Unalionaje kundi letu? Kundi letu lina timu nne. Kuna Tanzania, sisi tuna alama moja, Zambia ana alama mbili, Kongo ana alama mbili na Morocco ana alama nne. Lakini ukienda kufuatilia moja kwa moja katika kundi letu, kila mmoja ana nafasi ya kwenda. Wewe unalionaje na nani unampa nafasi ya kwenda?
Asante. Nafasi bado ipo kwa timu zote katika kundi letu, kwa sababu kwanza ukiangalia anaongoza ana pointi 4. Kongo na Zambia wana pointi 2-2.
Timu yetu ya taifa na pointi 1. Endapo kama leo tutafanikiwa kushinda, na imani kabisa tunafikisha pointi 4 ambazo zitatuvusha. Kwa hiyo uwezekano wa kupita upo.
Asante. Wewe kikosi chako ungekipangaje kwenye mchezo huu?
Asante. Na golini ningemweka Aishi Manula, namba 2 Lusajo Mwaikenda, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 Dickson Job, namba 6 Himid Mao, namba 7 Kibu Denis, namba 8 Mzamiru Yassin, namba 9 Mbwana Samatta, namba 10 Faisal Fei Toto na namba 11 Simon Msuva.
Uoni hapo kwenye namba 10 kama Charles M'Mombwa angeweza kucheza hapo?
Atakuwa benchi, anaweza kaingia sub. Endapo kama itaonekana Faisal pengine kidogo amechoka, basi anaingia M'Mombwa.
Kocha mchambuzi amepanga kikosi chake vilivyo kabisa. Kikosi chake kinaonesha kina asilimia kubwa kabisa ya damu za kizawa zaidi. Yeye ameishia hapo. Asante sana. Asante ndugu mchambuzi.
Asante.
Yeah. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho katika chaneli yako pendwa kabisa ya SDK Online, na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kote tunapatikana kwa SDK kuanzia kule Instagram mpaka YouTube channel. Pia ulikuwa nami Mu katika kipindi chako pendwa kabisa. Asante sana.